Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Jason Rweikiza, ni mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini. Sasa hivi tuko bungeni hapa tunashughulika na bajeti ya serikali. Ni bunge refu la bajeti ambalo limeanza mwezi wa tatu kwa maana ya kamati. Tuko sasa mwezi wa nne, tutaendelea kuwepo mwezi wa tano na wa sita tupitishe bajeti za serikali za wizara mbalimbali, tumalize shughuli hii kubwa na muhimu. Leo ni sikukuu ya Muungano. Tunasherehekea miaka 58 tangu tuungane. Tanganyika na Zanzibar zimekuwa nchi moja na imekuwa ni kipindi kizuri cha mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunafurahia, ndio maana tunasherehekea siku ya leo. Tunawaenzi waasisi wa Muungano hayati Nyerere na hayati Karume kwa kuwa na wazo hili zuri, wameleta Muungano. Muungano umekuwa ni kitu kikubwa chagizo ya maendeleo yetu sote sisi wa Tanzania. Wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, jinsia zote, rika zote, kila kitu tunafurahia sana. Unajua, muungano ni kitu kizuri. Mnapokuwa pamoja, mnaungana, mnaunganisha nguvu zenu, mnaongeza nguvu zenu za kupambania maendeleo ya watu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kwa kuwa na muungano tumeongeza kasi ya maendeleo na tumeboresha maisha ya Watanzania. Kila mtu anafurahia jambo hili. Na leo tumesikia viongozi wetu wakubwa wakisema tulikuwa na changamoto, wanasema kero 25 zimetatuliwa 18, bado 7. Sasa hilo neno kero mimi silipendi, ningetamani watafute neno jingine. Kero sasa inakuwaje muungano kitu kizuri kinakuwa na kero au kinakuwa kero? Haiwezekani. Mimi binafsi ninavyoona kwamba hii neno si sahihi. Tungetafuta neno jingine ambalo lingetumika badala ya kero. Labda hata kusema changamoto bado si sahihi sana kwangu mimi. Labda tungetafuta neno kama mapito, neno kama mapito, maana hakuna kitu kizuri ambacho hakina changamoto au mapito mbalimbali. Kitu chochote unachokifanya, hata kama unajenga nyumba kama hii au unajenga barabara, jambo zuri ambalo matunda yake ni makubwa sana, ni mazuri, lakini unakumbana na vikwazo mwanzoni. Kwa hiyo unapoondoa vikwazo hivi, vile vyepesi kabisa ambavyo havina shida, vile vya kawaida ambavyo unapambana navyo unaviondoa, na vile vigumu, basi ndio unapovimaliza vile, ndio unakuwa umeweka kitu chako, kama ni barabara, kama ni nyumba, umemaliza na inakuwa jambo jema. Na muungano ni hivyo hivyo. Haiwezekani kwamba umeunganisha nchi mbili kusiwe na vitu ambavyo unavitafutia ufumbuzi. Ambavyo mimi nasema ingekuwa mapito ingependeza zaidi kusema kuliko kusema kero. Unaondoa hivyo vile vyepesi unaviondoa, vile vya kawaida unaviondoa, na vile vigumu ambavyo wanaita kero unaviondoa. Kama vilikuwa 25 na vimeondolewa 18, bado 7, basi ni hatua nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri na tunakwenda vizuri, nchi imekuwa moja, imesimama na hakuna tatizo. Kwa hiyo mimi nafurahia sana. Uzalendo ni jambo la utaifa. Unapokuwa Mtanzania ni lazima uwe mzalendo. Sasa usipokuwa mzalendo kwa nchi yako, utakuwa mzalendo kwa nchi gani? Utakwenda kuwa mzalendo wa wapi? Lazima uwe mzalendo, na unaposema mzalendo unajenga nchi yako ili uishi vizuri. Unaweka bidii kubwa, unakuwa mwaminifu, mwadilifu kwa nchi yako ili mambo yaweze kukunyokea na kunyokea nchi yako na isonge mbele.
Sasa vijana tunaowalea, tunaokuwa nao, mimi binafsi sio tatizo kubwa. Matatizo yaliyopo ni ya kawaida. Ukosefu wa ajira, ukosefu wa mitaji kwa vijana. Haya ni mambo ambayo tumesema sana yatafutiwe ufumbuzi. Juzi niliongea bungeni nikasema hawa vijana tulionao wengi ambao wako mijini na hata mashambani vijijini wao wapo, wanakwama, hakuna ajira, hakuna mitaji ya kufanya biashara. Basi wawezeshwe, serikali ifanye bajeti ambayo tunashughulika nayo sasa hivi, wapewe mikopo waende wafanye kilimo. Mimi nilisema kilimo kwa sababu naona nchi hii ina maeneo mengi mazuri yenye rutuba makubwa sana, mengi sana. Nchi hii mikoa yote ina maeneo mazuri ya kulima ambayo ina mvua nyingi au mito ipo, maji yanapita. Wakipewa mtaji wakaanza kulima mazao, wanaanza mazao ya muda ya alizeti, mahindi, maharage na mengine ya muda ya miezi. Baadaye wakaanza mazao ya kudumu kama korosho, kama kahawa, kama katani na nini. Tutakuwa tumetatua tatizo kubwa sana la ajira vijana wetu, lakini pia tutakuwa tumeongeza uzalishaji wa mazao haya ya kilimo ambayo tutaondoa njaa ambayo inatishia usalama wetu. Tutaweza kuuza nje, watu wako nje ambao wanataka chakula chetu kingi wakinunue. Hata majirani hapa nchi za Kongo, Sudani, wapi hapa, wote wana shida ya chakula, tutawauzia. Tukienda ng'ambo huko Uarabuni watanunua sana. Tutaongeza mapato ya taifa letu, tutapiga hatua kubwa sana. Na tutakuwa tumeondoa shida kubwa ya ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yanatatulika. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo kubwa ambalo tunalo. Vijana ni wachapakazi, baadhi yao ni wasomi wazuri tu, wana moyo wa uzalendo. Sioni shida yoyote katika hilo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, kubwa. Na haya mambo tunayasema yanaonekana, hatulazimishi, hatutafuti mpaka uweke miwani kama hii ndio uone, yanaonekana hata kama mtu yani huhitaji kutafuta kutumia nguvu nyingi. Umesema hapa sekta ya utalii. Juzi amezindua ile filamu, sinema filamu ya Royal Tour ambayo nina uhakika kwa 100% itaongeza biashara ya utalii nchi hii kwa asilimia kubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wataona vitu vilivyo Tanzania. Amekwenda kule kwenye mbuga za wanyama, ye mwenyewe amevaa makoti yale, anaonekana kama mtalii, kumbe ni rais wetu. Sasa watu wanajua ni rais ameenda kwenye mbuga, anaonyesha na watu wanaangalia dunia nzima. Wamezionyesha ile filamu Marekani kwenye kumbi nasikia 300 na kitu. Hiyo ni biashara kubwa imetangazwa. Kwa hiyo ameweka bidii kubwa sana yeye binafsi kutangaza utalii. Umezungumzia elimu. Rais Samia ametuletea fedha hapa majuzi, mwaka jana mwishoni, tumejenga madarasa Tanzania zaidi ya 15,000. Mimi ni mbunge, ilikuwa ikifikia kipindi cha kujenga madarasa kule jimboni, majimboni, watu wanahangaika. Sawa, serikali ilikuwa inachangia kiasi fulani, inaezeka, inamalizia jengo, lakini wanaambiwa wananchi wajenge kuanzia chini msingi mpaka mwisho wa kuta, ambayo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana. Watu wanakimbia wanajificha kwenye mabwawa. Kwangu mimi na maeneo ambayo yana mabwawa, watu walikuwa wanakimbia wanajificha kuogopa hiyo michango. Kila kaya shilingi 20,000, shilingi 15,000, shilingi 10,000. Hawana watu, wana kipato kidogo. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini mwaka jana Rais Samia amejenga kuanzia kuchimba msingi mpaka kupiga rangi na kuweka mbao za kuandikia mpaka kuweka madawati bila mchango wa mwananchi. Wananchi wamefurahi, watoto wameenda pale mashuleni, wameingia, wameandikishwa, wanasoma kwa raha zote. Na jimboni kwangu kuna shule, kuna kata ambazo zilikuwa hazina shule. Kata Rukoma na nyingine Mugajwale zimejengewa shule na zimeanza. Pale Rukoma imewekwa shilingi milioni 500 karibu, kasoro kidogo. Shule inajengwa, madarasa 8 kwa mpigo, maabara 3 kwa mpigo, jengo la utawala, maktaba, vyoo na majengo mengine. Shule ikamilike, ijengwe, watoto wasome na mwananchi hachangii.
Hii ni juhudi kubwa sana ya serikali ya Rais Samia ambayo tunamshukuru. Lakini sio peke yake. Bukoba pale nimejengewa hospitali ya wilaya. Imeanza siku nyingi kidogo, lakini hivi ninavyozungumza zinajengwa wodi tatu: wodi ya kina mama, wodi ya wanaume, wodi ya watoto. Zinakamilishwa. Inajengwa jengo la upasuaji theta, inajengwa jengo la kufulia hospitali na nguo nyingi, mashuka na nini ya kwenye theta huko. Wanajenga jengo maalum la kufulia nguo. Sasa haya yote yanafanyika kwa kasi kubwa, kwa ufanisi mkubwa. Ni jambo la kushukuru sana. Zahanati zinajengwa, ziko kwangu kule nikizitaja hapa ziko nyingi. Kazinga wanamaliza zahanati, Mugajwale kijiji kwa Bunshwi wanamaliza zahanati, Musira kule wanamaliza zahanati, Bituntu wapi, sehemu nyingi zinajengwa zahanati, zinainuliwa na zinamaliziwa. Kwa kweli nashukuru sana kwamba Rais Samia anafanya kazi kubwa. Nina barabara mle jimboni kwangu ambazo nimezipigia kelele siku nyingi. Barabara moja inaanzia pale Kyetema inakwenda Kanazi, inakwenda Ibwera, inakwenda Katoro hadi Kiaka, kilomita 60.6. Nimeisemea sana. Sasa usanifu umeshafanyika, usanifu wa kina na upembuzi wa kinifu umekamilika, na sasa tunatafuta fedha kusudi barabara hii ianze kujengwa, na nyingine ya kuanzia pale mjini kwenda Maruku Kanyangereko, na nyingine zinatunzwa, zinafanyiwa ukarabati mkubwa, watu wanapita wanakwenda vizuri. Nina miradi ya maji, miradi ya maji mikubwa mikubwa, sio midogo. Kuna mradi mmoja wa kata sita, kata ya Izimbia, kata ya Kaitoke, kata ya Mugajwale, Ruhunga, Katoro na Kaibanja. Kata sita, eneo kubwa sana. Kuna mradi mkubwa umesanifiwa, umekamilika, na kesho tarehe 27 wanafungua zabuni ya mkandarasi kwenda kuweka usanifu, ile design, usanifu akamilishe na kazi ya ujenzi ianze. Kata sita wapate maji, wananchi wote, tuondoe shida ya maji. Nina mradi mwingine wa kata saba pale Kemondo. Kuna kata saba, kata ya Kemondo yenyewe, kata ya Katerero, kata ya Bujugo, kata ya Maruku, kata ya Kanyangereko za jimboni kwangu hizo tano, na zingine mbili jimbo jirani la Muleba Kaskazini, kata ya Mayondwe na kata ya Muutwe, watapata maji. Mradi umejengwa, thamani yake bilioni 16.8 na ujenzi umefikia 90%. Tanki limekamilika, chanzo kule chini ziwani kimekamilika, mabomba yameshawekwa chini kwenda kwenye maeneo mbalimbali, 90% ya mradi. Wakikamilisha ile, kata saba zitapata maji. Kuna maeneo mengi sana, Nyakaburara kule, Itongo, wapi kule sehemu Nyakato, Katare, kote tumepata maji katika kipindi cha Rais Samia. Kwa hiyo kwa kweli mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia, namshukuru sana kwa kazi kubwa aliyoifanya katika muda mfupi. Amefanya kazi kubwa sana. Hiyo ni michache baadhi niliyoitaja na mingine mingi inayoendelea. Mimi na vijiji 94 hivi ninavyoongea, vijiji 97, 87 vina umeme, 87, na hivyo saba vilivyobaki vinafungwa umeme sasa hivi. Mashimo yameshachimbwa, kwingine wameweka nguzo, na ndani ya miezi michache umeme utawaka. Nikisema hivyo sina maana kwamba vitongoji vyote vina umeme. Vitongoji vingi havina umeme, lakini baada ya vijiji vile kukamilika itakuja hatua nyingine ya kuanza kuweka umeme kwenye vitongoji kusudi jimbo zima baada ya muda mfupi lipate umeme. Kwa hiyo wananchi wawe na utulivu na kazi inaendelea. CCM iko kazini.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.